Naona karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli hapa Jepson Paul TV, na huo ni muonekano wa uwanja wa Lake Tanganyika ambao upo Kigoma. Yaani ukiwa kwa juu ukipiga picha ya front view unapata kuiona namna hiyo hapo. Basi hii hapa ni makala ya kutoka Kigoma. Sasa tunapata kuona ikiwa ni kwa mara ya kwanza mechi ya Simba na Yanga kuchezwa nje ya mkoa, na hii ni mkoa wa Kigoma ambapo ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa mashindano ya FA kupata kufanyika katika viwanja vya Lake Tanganyika na viwanja vingine. Sidhani kama mashindano ya FA, sina uhakika, lakini kwa Simba na Yanga nakumbuka nimejaribu kufuatilia taarifa mbalimbali, nipata kuona kwamba imeshawahi kuchezwa Simba na Yanga Dodoma. Sasa hii hapa ni makala ambao leo nataka tufahamu mambo yote kuhusu mechi hizi za Simba na Yanga kutokea Kigoma, na kwa nini na ni vipi na ni gani, taarifa zote nataka tuweze kuzipata hapa. Kabla ya yote, kwanza kabisa hiki ni kitu kizuri ambacho kimeweza kutokea kutokana na mashindano haya kuweza kupelekwa Kigoma, na imekuwa ni mwendelezo wa hata mikoa mingine kuweza kupata burudani lile ambalo wengine wanalipata kutokea Dar. Kama tunavyoelewa, Dar huwa watu wanafurika kweli kweli. Sasa hii wamefanya hivi ili kusudi kuweza kufanya watu wote waweze kuenjoy na kupata kile wanachokipata. Uwanja wa Lake Tanganyika kwanza kabisa huu hapa. Huo ndio uwanja wa Lake Tanganyika ambazo ndizo picha ambazo zinapigwa kutokea mle mle ndani, na hapo ni kabla ya uwanja huo kufanyiwa marekebisho. Sasa hii hapa ni wakati ambapo tunapata kuona kutokana na mashindano haya ya Simba na Yanga uwanja unapatwa kufanyiwa marekebisho, na kama unavyoona hiyo ndio picha yenyewe kabla, na hii hapa ni picha ambayo baada ya uwanja huo ndio picha ambayo unapata kuiona. Hiyo ndio picha ambayo imeweza kufanyiwa marekebisho na hususan kwa ajili ya mashindano haya Simba na Yanga. Nafikiri unaweza kuona hapo ni kijani kabisa kwamba pameweza kufanyiwa marekebisho ambayo ni ya ukweli kabisa kutokana na mashindano haya kuwa ni ya nguvu na huwa yanafuatiliwa na watu wengi, na hivyo ubora wake unatakiwa uwe wa kiwango ambacho kinaweza kuwa kinasemekana kwamba ni kweli hapa mashindano haya yanaweza yakafanyika. Sasa katika mji wa Kigoma, kwanza kama tunavyofahamu ni mji ambao kwa kusema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vipo, hususan masuala yote kabisa, mahitaji yote unaweza kuyapata, na hasa vivutio vyote vya kihistoria vipo, tunaweza tukapata. Kwa mfano hapo uwanja huu ulipo ni maeneo ya Buzebazeba kwa juu, ambapo ni karibu na hospitali ya Maweni, ambapo hapo ukipita hiyo barabara ya Maweni utapata kuona kuna hospitali, kuna kwa upande wa kulia kuna majengo ya utawala kama vile ya halmashauri utapata kuyaona hapo, yapo upande wa kushoto. Na ukiendelea zaidi kwa upande wa kulia ndipo ziwa Tanganyika linapata kuonekana, utapata kuliona hata ukiwa uwanjani pale, ukisimama nje pale unaweza kuliona ziwa Tanganyika kabisa kwa ufasaha kabisa. Na ukienda kwa mbele Buzebazeba unaendelea, ndipo unapata kuingia Ujiji, na Ujiji ndipo sehemu ambapo kuna vivutio vingi vya kihistoria, hasa ni Dr. Livingstone ambapo tunapata kuona pale, ndio masuala ya kihistoria unapata kuyapata. Pia tunapata kuona masuala ya hifadhi yote yapo huko. Na hapo unapopaona kwenye hii picha unaweza kuona kuna jengo pale, na ni kwa nini jengo hili limekuwa likitumika sana kuonesha kwamba hapo ni Kigoma. Hilo jengo ndilo jengo la mwisho wa reli wa Kigoma, ambapo ukipita hapo tena unavyoona kwa juu pale ni sehemu ya bandarini, ambapo pia kuna vivutio mbalimbali, na kwa nyuma kidogo ndipo kuna ofisi za mkuu wa mkoa ambazo unapata kuona ni masuala ya kihistoria kabisa, ni majengo yaliyoachwa na wakoloni, unaweza kuona pako kama ikulu. Hayo yote ni mambo ambayo yapo Kigoma. Kwa leo naomba niweze kuishia hapa. Mimi jina langu naitwa Jepson Paul. Naomba uweze kusubscribe katika channel hii hapa Jepson Paul TV ili kusudi uweze kupata taarifa zote, mambo yote, uchambuzi wa kina, masuala ya michezo na kila kitu ambacho unahitaji. Sina la ziada, mimi natoa shukrani zako, asante.